Klabu ya Simba hii leo Julai 22 wamecheza mchezo wa kirafiki wa kwanza katika preseason ambayo wanafanya huko Ismailia nchini Misri, na wamecheza na klabu ambayo inaitwa El Qanah inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Misri, ambapo katika mchezo huo uliochezwa kwa vipindi vitatu na kila kipindi kikiwa na dakika 40, Simba imeibuka na ushindi wa bao 3-0 dhidi ya timu hiyo ya El Qanah inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Misri. Mabao ya Simba yamefungwa na Jean Charles Ahoua akifunga mabao mawili dakika ya 14 na dakika ya 16, na bao la tatu likifungwa na Daniel Okejepha. Huyo Charles Ahoua amefunga mabao mawili. Simba wamemsajili kutoka katika klabu ya Stella Abidjan ya pale nchini Ivory Coast, na msimu wa ligi uliomalizika 2023-2024 alikuwa ni MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast, akifunga mabao 12 na asisti 9. Jean Charles ana umri wa miaka 22 na ana uwezo mkubwa wa kufunga kwa mbali, yani kupiga mashuti ya mbali na kufunga. Uwezo wake mkubwa ndio umepelekea Simba wamemsajili, na siku ya leo amefunga mabao mawili katika ushindi wa bao 3-0 katika mechi ya preseason dhidi ya El Qanah inayoshiriki ligi daraja la pili huko nchini Misri. Lakini kwa upande wa Augustine Okejepha, Simba wamemsajili kutoka katika klabu ya Rivers United ya Algeria. Ana umri wa miaka 20. Huyu ni kiungo mkabaji ambaye amefunga bao kwa siku hii ya leo. Ni moja kati ya wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa, na msimu uliopita katika kombe la shirikisho barani Afrika aliisaidia timu yake ya Rivers United kufika katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya CAF Confederation Cup. Vile vile katika mchezo wa Simba wa kirafiki wa siku ya leo, balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Misri, Mheshimiwa Meja Jenerali Richard Mutayebo Makonzo alifika uwanjani kushuhudia mchezo huu. Una maoni gani juu ya mchezo huu wa siku ya leo? Usisite kuniandikia hapa chini katika eneo la comment. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, unaweza kusubscribe channel hii kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali.